Lakini nakuomba hii pesa ambayo umeuzia mimi karafuu hii itamnunulia kiwanja huko huko Unguja, sawa? Nitamjengea huyo. Alafu jengine kwanza nataka kusahau, mimi sitaki maneno mengi na wewe. Mimi naenda zangu nyumbani kule, wewe nenda kanikatie tiketi. Tena nakwambia fanya haraka uende bandarini ukanikatie tiketi. Kesho nataka nisafiri, sawa?
Baba, unaniambia nikakukatie tiketi bandarini? Baba, mimi lazima unielewe. Na nakwambiaje? Wewe si wa kupanda boti sasa hivi hali ya hewa kama hii. Wewe utapanda ndege. Hata ukitaka wewe na mjukuu wako nikukodieni ndege zima.
Huyo akili zake hazina akili. Mimi nikapanda ndege umri huu? Sasa ulipofikia ni pahali pabaya sana. Simba huyu anataka mimi nipande ndege nifariki, anataka urithi, hana jengine. Mimi sipandi ndege Mtumi, sijawahi kupanda ndege tangu mchanga, nikapande ndege umri huu. Mimi nimesema vipi Mtumi, kanikatie tiketi ya meli, mimi nataka niende Unguja kwa meli.
Baba, mimi ni binamu, ni mwanao, na pesa za kwangu ni zako. Pesa za kwangu ni za Simba. Lazima nyote mtatumia pesa yangu baba. Na kukatia pesa, na kukatia tiketi ya ndege, na mtasafiri kwa ndege kwa uwezo wa Allah. Sawa?
Sikiliza Mtumi, wewe tangu uko mdogo tunasafiri kutoka Unguja kwenda Pemba, Pemba kwenda Unguja, tunasafiri na nini? Tunasafiri na meli, sawa? Mimi sijapata kupanda ndege tangu niko mchanga, sawa? Ikipita naambiwa tu ndege ya baba, ndege ya... Lakini sasa ninachokwambia Mtumi, ndege mimi sipandi.
Baba, mimi kama ni mwanao nisikilize ninachokwambia. Kwa sababu
Sawa sawa sawa, mwanangu Simba, tupande ndege, wacha tumuombe Mungu, sawa? Si ndivyo unavyotaka urizike nafsi yako.
yani hivyo hivyo ndo unavyopenda. Tumia pesa za mwanao. Yaani ukija Pemba lazima utumie pesa za mwanao uonekane kweli yule ni babake Tumi.
Ah, sawa. Kwa mara ya kwanza kabisa mzee Sadi anataka kupanda ndege, anataka kwenda angani.
Sio mnakesha tu sijui mna nini.
Hii zahma. Hii zahma.
Lazima upate ndege wewe mwenyewe ukikaa unajisikia.
Hii nakwambia Mtumi, hii zahma. Hii ni zahma.
Zamani ni baba.
Ah, mimi sijapanda ndege huku nilikotoka huko na kunipandisha ndege sasa hivi. Hii ni zahma.
Simba, nikwambie kitu kimoja. Hawa wazee wa zamani ndo walivyo. Sawa? Yaani ukimwambia pande ndege anaona kama anatiwa katika sehemu yenye zahma. Hawajazoea mambo hayo. Lakini kwa uwezo wa Mungu mtapata ndege wewe na babu yako. Lakini kitu kimoja nikusii. Mtapokuwa ndani ya ndege kuwa makini naye sana yule. Sawa? Kwa sababu kwa unavyomuona hivi hizi vurugu zake hivi, na nakuhakikishia huenda akataka afungue dirisha achupe yule katika ndege. Mwangalie vizuri, akae, yani akae kwa utulivu, umfunge mkanda hasa.
Yaani humu hii yaani unashangaa sana, hichi kizazi cha ajabu. Eti hichi kichombo cha hatari, eti nauli yake ndio kubwa.
Ndio ndo nafika Mareti babu.
Huyu ndo nani huyu?
Dereva huyo ndo pilot mwenyewe huyo. Ukisikia pilot ndo huyo.
Sasa huyu mbona anavaa anasikiliza mziki na sisi ndio tunataka tuondoke?
Hasikilizi mziki hapo. Hapo ndo anavaa ile dela kama phone hivi, anasikilizia nini huko? Anasikiliza maelekezo atakayopewa ili mradi apate anyanywe vizuri na itwe vizuri. Twende vizuri.
Sasa huo ndo upumbavu huo, huo ndo ujinga kasorobo. Haiwezekani dereva awe huko huko mbali, sisi humu tuendeshwa nani?
Hamna kwanza baba. Dereva si ndo huyo huyo pilot.
Sasa hiyo
Yeye anasikiliza maelekezo tu hapo kama itue kwanza. Vaa mkanda babu, vaa mkanda babu, tizama utaja ku nini?
achana na habari ya mkanda. Hiyo
Tizame vizuri mjukuu.
hausini.
Si umenena mimi? Ndege hata ifanye nini hapo? Huumii.
Hizi habari za kushughulishana, mimi nilitaka mpande meli. Ukipata meli umeingia mle, umetulia, umerelax, maisha yanaendelea. Hapa kwa kupandishana angani sasa hakuna, unakuwa mbishi Simba.
Hapana babu tena.
Mimi ndo nafahamu, mimi tangu mdogo sijapata hichi kitu, unanilazimishaje?
Hapana babu, babu tena mshukuru sababu alivyofanya hivyo. Sababu napata kufika mapema.
Chombo gani kina madereva wawili? Mbona naona askari mbili?
Ndio hivyo babu.
Mwangaishana, mimi sifungi mkanda bwana.
Babu funga mkanda utakuja
Sifungi mkanda, nishushe, nitaenda panda boti, jahazi, ngarawa, usinishughulishe.
kwa usalama wako babu.
Usalama wa nani? Niache. Sasa tutakwenda vipi? Huyu anaendesha dude kule mbele, kuna miti, kuna minyumba, kuna nini, tutakwenda.
Ndiyo babu, si anaenda mbele baadaye itapaa hiyo nini ndege.
Ah, sasa basi
Sasa babu, kwani wewe ndege unavyoona ipo juu kwa ndio inakaa juu moja kwa moja?
hebu muangalie sasa, anabonyeza tu, yeye anabonyeza tu, hajui kama hata mimi namba tena anabonyeza, hujui hata anafanya kitu gani.
Ndiyo babu, hapo hapo.
Huu sio usafiri bwana.
Ah, babu usiseme hivyo.
Ah,
Hapo si ndo na nini hapo anai control ipate ipae.
mimi hii ishu sijaipenda, ni shoti mimi sijaipenda. Sawa,
Yaani hapa baba kapata bunge la shida kani.
hakuna shida. Mimi nikifika huko juu nafungua mlango naruka kivyangu,
Ah, babu usije kafanya hivyo.
bora
Ah, babu usifanye hivyo. Utakuja kufa utakuwa upo.
hiyo hiyo hiyo, anaenda kugonga huyu, anaenda kugonga huyu.
Tulia kwanza babu. Hagongi pale, hagongi. Anaipaisha sasa vitapaa.
Hiyo hizo chako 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 zinatoka hizo.
Tulia babu. Babu tulia kwanza. Babu tulia, babu tulia kwanza babu. Babu tulia babu.
Oya sasa, hiyo
Babu tulia. Ndio kakwambia afunge mkanda babu. Funga mkanda.
mzee Sani nimekufa.
Ah, babu funga mkanda babu.
Mzee Sani kwisha habari yangu.
Babu funga mkanda, funga.
Angalia sasa, tizama kule chini, unaona vitu vyote viko sawa, huoni nyumba, huoni nazi, unaona yote.
Ndiyo.
Ah.
Ndiyo babu, funga mkanda, funga basi.
Hii safari gani ya mashaka bwana? Nyinyi mnanitia mimi mashaka bwana.
Ah, babu. Babu, hebu subiri kwanza, hebu weka kwanza. Weka pembeni.
Haya sasa,
Haya. Funga mkanda kama nilivyofunga mimi.
mkanda mimi nishafunga, ndio inabidi ache ivalo kuwa nani.
Ah, babu funga. Kwa usalama babu funga mkanda.
Hebu tizama huko, huoni nyumba, huoni chochote, unaona wewe una maji.
Ndiyo babu, si ndo upo angani tena huko babu.
Ah, hebu niache bwana, hakuna presha.
Babu hebu kwanza tulia. Kwanza babu punguza pressure. Ah, punguza pressure.
Nyinyi presha mmetaka nyinyi na baba yako.
Ah, usiseme hivyo babu. Babu yani baba ka nini kagharamika anataka tu wenzetu faster turudi salama.
Ah, hiyo
Sasa katika tulia.
hiyo, angalia sasa, sasa angalia chini, tunaona nini? Unaona nini huko chini?
Sasa babu uko sasa hivi si ndo tunaanza kukaa juu huko. Kwa mno lazima nini? Vaa mkanda babu kwanza.
Angalia sasa chini, hakuna mkanda bwana. Hebu angalia huko chini, tunaona nini?
Ah, babu vaa mkanda.
Yule wale hii.
Ah, babu usiseme.
Sasa sisi tutashuka wapi? Hakuna konda humu, hatuulizi tutashuka wapi. Yeye yumo tu anabonyeza bonyeza madude yake pale mbele.
Ndiyo babu.
Umemwona, umemwona, anabonyeza yale mashari ya saa, anabonyeza sijui madude gani, alafu anazungumza peke yake.
Sa ndiyo babu, ndiyo sikiliza. Pale hazungumzi peke yake. Pale anazungumza na watu waliokopo huko Unguja huko.
Ah, huu ndio uchawi. Bora wale wanaoruka na ungo kuliko hawa.
Ah ah.
Hawa ndio wachawi hawa.
Sasa babu, angalia, tizama.
Hebu ngoje. Afana aleki kufa hakuna breki. Mzee Sani nimepatikana sasa.
Babu, hem angalia, hem juu kwako, hem angalia. Nimekaa nimetulia, hem na jitahidi na funga, hem kwanza funga mkanda babu.
Hebu kwanza tizama.
Kwa usalama wako.
Tizama bwana, tizama. Yaani hapa hata ukifika hujui kama umefika. Mimi naona tu nyumba zimeshonana, nyumba zime, yaani alimradi ni mashaka tu. Sasa hapa tukifika tutajuaje sisi?
Ndiyo babu. Babu, ukifika itatua kama tulivyotoka kule, itatua.
Hamna, mimi tumbo lishanivurugika hapa. Wewe bwana umenikusudia nyinyi.
Hapana babu, sio.
Nyinyi hakuna chochote. Mimi nakwambia Simba nikishuka, mimi nikishuka nakufa na wewe. Haizuru ataniambia mimi nimekutoa Buhanga, nimekutoa Kikoi, potelea mbali.
Babu usiseme hivyo.
Hakuna.